Ndugu mtazamaji, nataka ni kuelezee kifupi sana namna gani unaweza ukatumia printer yako. Sawa. Mara nyingi sana tunakosea kwamba printer ukiingia asubuhi tu kitu cha kwanza ni kuwasha na kuituma kazi. Lakini kinachotakiwa kanuni, kabla hujaitumia printer yako kwa siku unapoanza, kitu cha kwanza ufanye nini? Hii printer yangu imezimwa. Kitu cha kwanza kabisa ni kusafisha vumbi la nje. Kutumia chochote kile, tishu au nini, unasafisha vumbi la nje. Sawa, unasafisha vumbi la nje. Unaweza kutumia kitambaa. Hii ndio kitu cha kwanza kabisa. Yaani usiingie kwenye kazi ukaanza kuipa kazi mzigo printer, yaani kabla huja iweka sawa. Safisha vumbi la nje kila sehemu, hata huku nyuma, Nasafisha vizuri kabisa, hapa nje, sawa. Hiyo ni kitu ya baada ya kusafisha nje hapo, sawa, kusafisha nje, nafungua mlango, nasafisha ndani, natoa cartridge, sawa, naipuliza na ninaweza nikaifuta kidogo, sawa, naweza nikaifuta futa kidogo nikaiweka pembeni. Halafu unasafisha humu ndani vumbi au unapuliza kwa uangalifu, usivute pumzi, usivute ile vumbi, puliza vizuri kwa uangalifu ili vumbi itoke. Na ukishamaliza hapo tayari unaweka maji na sabuni, sabuni ya unga, sawa, unaweka, sawa, alafu unaweka maji kidogo, sawa. Haya maji ni kwa ajili ya kufanya unyevunyevu kwenye kitambaa kwa ajili ya kufutia eneo hili. Kwa mfano mimi natumia mlango wa juu hapa, hii lola hii inapozunguka inabaki na uchafu. Inapobaki na uchafu hii lola inaweza baadaye, hii inaitwa pickup ambayo inaichukua karatasi. Inapokuwa na uchafu inaweza ikashindwa kuchukua karatasi vizuri na ikatengeneza jam, ama ikawa inashindwa kuvuta karatasi kwa sababu yenyewe inakuwa na uchafu humu ndani. Kwa hiyo naisafisha hii kwa hiyo maji ya sabuni, lakini naloanisha tu kitambaa, lakini bado kinakuwa na unyevunyevu, lakini hakiwi chepechepe. Sawa. Kisiwe kina uchepechepe, iwe kiwe sawa, kiwe tu na unyevunyevu tu kidogo. Sawa. Kikishakuwa na unyevunyevu natumia tu kwa ajili ya kufanyia usafi hili eneo. Kufanyia usafi hili eneo, sawa. Hii inasababisha sasa ukishaitumia hii inakuwa iko safi na inazunguka vizuri, yani haiwezi kumiss kuvuta karatasi, kwa sababu ile na wakati fulani inavuta karatasi afu ina jamu, au wakati fulani inashindwa kupeleka, ni kwa sababu hii inakuwa imesilibwa na uchafu, umesilibwa na uchafu. Kadi inavyovuta manake hii inasilibwa na uchafu, mwisho wake inateleza, inashindwa kuvuta vizuri. Kwa hiyo ndio maana ninaisafisha vizuri. Nikishaisafisha vizuri na ikausha na tishu, sawa, na ikausha na tishu kama unavyoona. Ehe, na ikausha kabisa hii, naondoa hapa ule unyevunyevu, sawa. Nikishaondoa ule unyevunyevu maana yake ni tayari. Napuliza kidogo, tayari. Narudisha cartridge yangu, narudisha cartridge yangu, alafu nafunga mlango, alafu nawasha, nawasha. Kishawasha mambo yanakuwa kama hivi. Na baada ya hapo, baada ya kuwasha, hapo manake iko tayari. Sasa naweza nikafanya test Kufanya testi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu wakati fulani inaweza ikaprint vibaya. Ukituma kazi bila kufanya testi, inatokaje ile kazi? Inawezekana ukaprint ikatoka na uchafu na kazi yako ikaharibika. Kwa hiyo unaweza ukafanya print test hiyo, sawa. Sasa hii hapa nilitatua, ili nitakuonyesha baadaye, sawa. Sawa. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba printer yangu iko vizuri. Ehe, ile error ambayo ulioiona pale, fuatilia video nyingine ambayo inasema namna ya kuondoa ile printer errors. Utaiona hapo, utaona jinsi ya kuiondoa hiyo printer errors. Lakini hapa nilikuwa naonyesha kabla hujafanya kazi, fanya usafi mzuri, safuta printer nje na ndani, puliza vizuri, safisha kwa maji yenye sabuni, kitambaa chenye unyevunyevu, alafu fanya print test kama hii. Karatasi yangu iko vizuri kabisa, manake naweza nikaendelea na kazi. Asante. Naitwa Lion Mangole. Unaweza kusubscribe channel yangu ya YouTube kupata taarifa zaidi na kazi nyingine na mafunzo zaidi. Bonyeza alama ya kengele, like, comment pia. Asante sana kwa mawasiliano 0717528272. Kama una maulizo, unahitaji lolote lile, changamoto yoyote, unaweza kunitafuta. Asante sana na uwe na wakati mwema.